Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba afya ya akili ni kitu ambacho mtu huwezi ukakigundua hali ya kawaida, na kwenye jamii zetu ni jambo ambalo limekuwa watu wanahangaika bila kuonekana, kwa sababu mtu anaonekana anatembea, kumbe kwenye akili yake ana matatizo. Lakini pale ambapo imekuja kwamba imekuwa shida kubwa, mtu anaanza kuonyesha dalili, basi inaweza ikamtenga. Sasa malengo ya kuadhimisha siku hii ni kwamba kutengeneza hamasa kwa watu ili kuweza kujua umuhimu wa afya ya akili, na pale ambapo wanajiona wana matatizo basi waweze kutafuta huduma kwenye vituo ambavyo vinahusika na wataalamu wa afya ili kuzuia matatizo ambayo yanaweza yakatokana na msongamano wa mawazo ambao pengine hata wakati mwingine ukapelekea mtu kukaa mwenyewe mpaka hata kujiua, lakini kubwa hasa hata inaweza ikapelekea mtu kushindwa kufanya shughuli zake za maisha ya kawaida, na isipoangaliwa zaidi, basi ndio naona kuna matukio mengi sana ambayo labda mtu anaamua kumfanyia mtu mwingine kibaya, ama mtu anaamua kujiua, ama wakati mwingine mtu basi anafika mahala changanyikiwa kabisa, anashindwa kufanya shughuli zake, anatembea barabarani akiwa hajielewi.
BT Busy Traffic.